Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, tunasema Bwana ni asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni uhai, neno lako ni faraja, neno lako Bwana linaponya mioyo yetu, neno lako linatufungua na kutuinua. Ninaomba Bwana, wakati ambapo tunaenda kubarikiwa kupitia neno lako, tukainuliwe, tukaheshimishwe, tukatetewe na tukapiganiwe, na watu wako wakaseme yuko Mungu anayeponya na kukomboa, yuko Mungu anayefungua na kumkumbuka mjane, kumkumbuka mnyonge, yatima, na kuwakumbuka watu wote, hata watenda dhambi, na kuwafanya kuwa watumishi wake baada ya kuwatakasa na kuwakomboa. Yesu, tuko mbele zako, mioyo yetu naijua vyema, maisha yetu, mawazo yetu, tusamee dhambi na makosa, ukatupiganie na ukatusimamishe Mfalme. Neno lako likatutetee, likatutakase na likatupatie tena nguvu ya kutembea na wewe. Ni katika jina la Yesu tunaomba kushukuru na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Eti Mariamu analala. Haleluya. Mariamu analala akiwa yupo normal, anaamuka akiwa yuko mjamzito. Nini kilifanyika? Alitembelewa na roho wa uwezo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Suleiman ama Solomon analala akiwa yuko mtu wa kawaida, anaamka akiwa na hekima na maarifa. Nini kilifanyika? Alitembelewa na uwezo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi kijana mdogo anatoka kwa nyumba ya baba yake akiwa mchungaji, anaenda anawekwa mafuta ya kifalme, anamwangusha Goliati. Nini kilifanyika? So hiyo roho ambayo imekuwa ikiachilia neema kubwa kwa watu wa kawaida ndio inaenda kushuka kwa anga yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema metamorphosis in the realm of the spirit. Niregelee. Meta, sema meta. Morphosis in the realm of the spirit. Metamorphosis. Metamorphosis. Metamorphosis inamaanisha nini? Hili ni neno la Kizungu ambalo linamaanisha roho anashuka, anakugusa, maisha yako yanabadilika. Roho anakuja anakugusa, ukoma unapotea. Roho anashuka anakugusa, unaacha kudharaulika, unaheshimika. Roho anakuja anakugusa, wewe ulikuwa ni wakufa, unaamuka, unajitwika godoro lako. Kuna watu ambao Yesu alikuwa akiwaangalia na waambia, jitwike godoro lako, inuka. Metamorphosis in the realm of the spirit. Metamorphosis ni operation ya kiroho ambayo inakuja kuyabadilisha maisha yako kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sijui kama unajua ni mapenzi ya Mungu wewe kupona. Haleluya. Sijui kama unajua ni mapenzi ya Mungu wewe kuheshimiwa. Sijui kama unajua ni mapenzi ya Mungu wewe kubarikiwa, mpendwa. Sijui kama unajua ni mapenzi ya Mungu wewe kupiganiwa vita yako. Na sijui kama unajua adui zako ni adui za Mungu. Haleluya. Sijui kama unajua maadui zako ni maadui za Mungu wako. Na sijui kama unajua rafiki zako ni marafiki za Mungu wako. I really don't know if you know this. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So today an anointing will be released and there will be a metamorphosis in the realm of the spirit. Kile ambacho hakifai kuwa kwako, Mungu ataking'oa. Na kile ambacho kinafaa kiwe kwako, hata kama kiliibiwa kikapelekwa wapi, kinakuwa kinaregeshwa na upepo wa Mungu. Sema upepo wa Mungu.
Mungu akamwambia Ezekieli, unaona nini mwana wa mwanadamu? Ezekieli akasema, Baba, ninaona mifupa mikavu. Mungu akamuuliza Ezekieli, tunaweza kufanya nini kuhusu mifupa hii? Ezekieli akamwambia Mungu, Baba, unajua wewe. Mungu akamwambia, itisha upepo ukalete nyama, ukalete uhai katika mifupa hii. Na kuna Biblia kitabu kinasema Roho wa Bwana ni kama upepo. So metamorphosis inaenda kuchukua nafasi baada ya upepo mtakatifu utakaoenda kwa anga yako na kuisafisha na kuitakasa. Mpatie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Somebody say metamorphosis. Metamorphosis in the realm of the spirit. Yaani ni kubadilishwa, kugeuzwa, kuinuliwa, kubarikiwa na kutetewa. Haleluya. Eti watu wameona mtu amelemewa na ukahaba, wakaenda wakamshtaki kwa Yesu. Yesu anamgusa huyo mtu, anakuwa ni mhubiri, mwinjilisti. What happened? Metamorphosis in the realm of the spirit. Yaani inamaanisha nguvu ya Yesu inaweza ikabadilisha mtu yoyote. Hakuna mtu ambaye ameshindikana kwa Yesu. Majangili wanabadilishwa na Yesu. Na huenda ikawa injili hii inapenya hata kwenye milango ya magereza. Hata huko huko neno la Mungu bado li hai na bado linaokoa na bado linatakasa. Mpatie Yesu makofi mazuri. Tuangalilie kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Haleluya. Warumi ngapi? 12 mstari wa 2. Romans chapter number 12 verse 2. Haleluya. Maandiko yanasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Wala msiitafute namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya ukamilifu. Msifuatanishe namna ya dunia hii. Haleluya. Unajua namna ya dunia hii ni pale ambapo rafiki yako anaona mambo yako hayaendi, anakuambia twende nikupeleke mahali, twende ukakutane na mtu fulani. Unahitajika kuchukua kuku kipofu nyeusi. Hey. Katafute pia makwapa ya konokono. Haleluya.
Amen.
Mwajifanya mnashangaa. Haleluya. Ni mambo yako. Lazima utaambiwa masharti magumu ndio ushindikane. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kwapa la konokono. Haleluya. Hiyo ni namna ya dunia hii. Lakini maandiko yananiambia yuko Mungu ambaye yabadilisha maisha yako kwa neno moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa neno moja tu Mungu yuwabadilisha maisha yako mpendwa. Haleluya. Hautahitajika kwenda sijui kujipaka masinzi. Hautahitajika kwenda sijui kufanya nini kusikwa wapi. Mungu yuwakutumia neno moja na linabadilisha maisha yako.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kufanywa upya nia zenu. It is talking about renewal of the mind. Hallelujah. Renewal of the mind. So kumbe mashetani ya siku hizi hayana haja ya kukufunga miguu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mashetani ya wakati wa Yesu yalikuwa yanafanya mtu amejikunja hivi. Haleluya. Lakini siku hizi ni asilimia chache yanayotesa watu kwa njia hiyo.
Siku hizi mtu yuko normal na afya alafu anafungwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mahali kuna kuuma, hakuna mahali kuna maumivu, lakini ufahamu umefungwa. Usitambue kwamba wewe ni mwanabiashara mkubwa. Usitambue ya kwamba wewe umepatiwa neema ya kufanya biashara zako mataifa ya nje. Haleluya. Eti unafungwa ufahamu mpaka kiwango kikubwa cha fedha unachoweza kusema ni kikubwa ni shilingi 500 ya Kenya. Kufungwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unajua kuna mahali nishaipita nikaona mapasta wanarushiana ngumi kabisa. Niulize kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi, walikuwa wametoka fellowship. Haleluya. Na pale Voi kuna kiwanja kinaitwa Moi Stadium. Haleluya. Sasa pale kukawa kuna 500 imejikunja kunja vibaya. So walikuwa Bwana ni mwema sana. Wote wakaiona, wakaangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akarusha mguu, mwingine akapiga ule mguu akashuka akaioko. Walikamata na tai. Ni yangu hii, sio yako, ni yangu, tumeiona sote, lakini mimi ni yangu, si ya, ni yangu, ba, ni yangu, ba, ni ba, ba. Bwana Yesu asifiwe. Si hata basi mgawanye 250. Haleluya. Yaani kifungo cha ufahamu ni kibaya, hakiwezi kikatesa eti mtu mmoja, kinaweza kikakutesa hata kama umembeba Yesu. Haleluya. Wewe unajua ilibidi bishop wa kanisani kwao asuluhishe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So what do I mean? Ikiwa kuna kifungo katika ufahamu, hata vitu vidogo vinaweza vikakutatiza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno kidogo kidogo inaweza ikakutatiza, maana umefungwa ufahamu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu anakuja anakuambia jambo hili kuhusu mambo haya, wewe haujayafanyia uchunguzi, umekubaliana nayo, kumbe alikuwa amekuja kukudanganya achukue nafasi yako. Haleluya. Kuna wamama leo hawako kwa ndoa zao kwa sababu alikuja akadanganywa na mtu ambaye anammezea mume wake mate. Haleluya. Akakubaliana na ule uongo, akaenda akafanya vituko, mume wake akamwacha. Leo anajuta baada ya kugundua kumbe ilikuwa ni uongo, nimeaminishwa. And vice versa, also it applies to men. Hallelujah. But now ikiwa your mind is renewed, utapata kutambua ya kwamba kabla ya kufanya hatua yoyote, maamuzi yoyote, muhusishe Roho Mtakatifu. Haleluya. Hakuna msaidizi yoyote wa rohoni aliye mwaminifu kama Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unaletewa ndoto kuhusu yule mama yako, unaletewa ndoto pengine yuko uchi, haujamuuliza Roho Mtakatifu akufunulie maana yake ni ipi. Umeamka unaanza kusema mama yako ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine ungemuuliza Roho wa Bwana angekufunulia mambo mengine ambayo yangekuonesha unahitajika kumleta mama yako kwenye uelewaji wa mambo ya kimungu. I am talking about the renewal of the mind. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ufahamu wako umenaswa, hata kama unajipodoa na kujipaka poda, my brother, my sister, you still need the renewal of the mind. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You can look good but fail to be smart upstairs. Hallelujah. Na unaweza pata mtu ananuka kama korongo, yani ananuka kama sewage, lakini upstairs yuko vizuri.
Jina la Bwana lipewe sifa. That is why Yesu alikuwa anawashangaza Mafarisayo, maana anatema mate chini, anachanganya na mchanga, yani chukizo kabisa. Alafu anaokota, analiweka lile tope kwa jicho la mtu, alafu yule mtu anaona. Masadukayo, Mafarisayo walikuwa wanashangaa, maana Yesu hatumii zile mbinu za kibinadamu, because his mind was renewal. And by the way, wakati wa Yesu, kama your mind was not renewed, you could not understand Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Natamani tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mpatie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
2 Corinthians chapter number 3. Hallelujah. Verse 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Haleluya. Naomba niregelee tena. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bado it is speaking about the renewal of the mind. Hallelujah.
Amen.
Unajua, kama ufahamu wako haujakuwa renewed, bado utakuwa unajiona wewe ni Mbaluya, bado utakuwa unajiona wewe ni Mkisii, bado utakuwa unajiona wewe ni Mtaita. Lakini your mind ikiwa renewed, utakuwa unajiona wewe kama mwana wa Kristo. Haleluya. Utakuwa haujapeana ukabila nafasi kwa moyo wako. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Utakuwa haujapeana mara mambo ya vyeo ama vyeti nafasi kumliko Kristo Yesu. That is why katika madhabahu hii sisi tunamtambua Yesu unayembeba. Either you are a governor, either you are whatever, a president, either you are a doctor, either you are partaking any profession, tunakutambua kama mwana wa Kristo na tumeunganika kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hasa nataka tuingie katika maandiko, tuangalilie kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 5:3 kuendelea. Samueli wa pili 5:3 kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni. Bwana Yesu asifiwe. Naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. 4, Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Sasa before nieleze mwelekeo wa kwa nini tumesoma hicho kitabu cha Daudi kuwekwa mafuta, nataka nikuelezee ile mystery ambayo imefichika hapa. Biblia inasema Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30. Yesu alianza huduma yake akiwa na miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe.
Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30, akatawala kwa miaka 40. Before Yesu aanze huduma yake akiwa na miaka 30, Yesu alifunga siku ngapi? Siku 40. So siku moja ya mfungo wa Yesu ilikuwa ina activate neema ya utawala wa Daudi baba yake. Siku ya 40 ikawa imetosha kabisa kuleta kitu kinachoitwa metamorphosis in the realm of the spirit. Ndio maana Yesu alipotoka mlimani, mtu fulani anamuita mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho leo unaenda kukipokea baada ya kurenew your mind kitatangaza ile neema unayoibeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wenu leo mkitoka hapa, kuna watu wamevunjika moyo, wataanza kuwatafuta. Ni kwa sababu umebeba neema ya kuwapa moyo na tumaini. Kuna wengine wenu mkitoka hapa, kuna wengine ambao ni wagonjwa wataanza kuwatafuta. Kwa nini? Ni kwa sababu mmepokea kibali cha uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wenu mkitoka hapa, kuna wengine mtaanza kuwabariki na fedha. Ni kwa nini? Kuna mabadiliko yamefanyika na Mungu amekupa utajiri uliokuwa juu ya Suleimani.
Amen.
Daudi amewekwa mafuta akaanza kutawala. Miaka mbele ijayo, Kristo Yesu anakuja katika oda na kwamba yeye ni shina la Daudi, ana activate neema iliyokuwa ya utawala juu ya Daudi. Metamorphosis in the realm of the spirit ikachukua nafasi. Yule aliyekuwa ni mtu wa kawaida seremala anafanyika kuwa Mungu aliye Kristo kupitia kutiwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu. Metamorphosis in the realm of the spirit. Pana mabadiliko mengi yalifanyika wakati Yesu alikuwa hai. Mahali fulani anafika, jasho inakuwa ni ya damu. Haleluya. Mahali kwengine anafika, vazi lake linawaka, linakuwa ni leupe pepepe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii vazi lako pia la rohoni, ambayo ni huduma yako, linaenda kung'ara na linaenda kung'aa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Yoyote aliyejaribu kulichafua vazi lako, yoyote aliyejaribu kuchafua vazi lako, anaenda kuliona likiwa limetakaswa na nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu. Na hili ni tamko la kinabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yoyote aliyejaribu kukuzuilia katika anga anaenda kupigwa na butwaa, maana Mungu amekuinua, Mungu amekufungua katika jina la Yesu
Kristo.
Kristo. Amesema Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ni Mjerumani? Fardar Marda Jerzazr. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So nimekuonesha, tumeanza mabadiliko yanafaa yaanze kwa ufahamu. That is why tukasoma kitabu cha Warumi. Lazima ubadilishe mawazo yako, uache kujiunganisha na ukoo wako katika ufahamu. Anza kujidisconnect. Ukifikiria vile babu yako alikuwa anafikiria miaka 100 iliyopita, hayo mapepo yatakukandamiza. Anza kuacha kufikiria hivyo, maana wao walikuwa wanafikiria labda kuinamia miti. Sisi hatuinamii mti, tunamuinamia Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti kuna mila fulani ilikuwa unasikia mke anaolewa na ndugu ya ndugu aliyekufa. Tukisema tunafikiria namna hiyo, tutaleta laana na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti huyu mama ameolewa hapa, Mume wake akifa, ndugu yake mdogo anamrithi mke wa ndugu yake. Hiyo tuna disconnect katika jina la Yesu. Na kama kuna yoyote ambaye alikuwa katika kifungo hiko, kimevunjika katika, kimevunjika katika
Jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. That is why ninakwambia anza kujidisconnect katika ufahamu. Haleluya. Lazima tujitenganishe na mawazo ya kushindwa, tujipatanishe na mawazo ya ushindi. Lazima tujitenganishe na mawazo ya mila zisizokuwa na uhai, tujipatanishe na mawazo ya Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mila ambazo ninasikia hazithamini mapacha. Eti mapacha akizaliwa huyo mama anaonekana ni nuksi, huyo mama anaonekana ni mkosi. Ni kwa sababu hapo hakujafanyika renewal of the mind. Haleluya. Hata kama utachunguza Biblia, hata huyo ambaye anaitwa Israeli ambaye amekuja kuwa baba ya Yuda, Yuda ambaye Kristo ametoka kwake, alikuwa ni pacha. Haleluya. Hasa pacha itakuwaje ni laana wakati Yesu mwenyewe ametokana na uzao wa mapacha? Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anasikia sauti hii, utambue ya kwamba watoto mapacha hata kama wamezaliwa tano kwa mpigo, hiyo sio laana, hiyo ni baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Unajua kuna mila ambazo zinasema mtoto wa kike akizaliwa imekuwa ni nuksi. Haleluya. Niko hapa kusema ya kwamba mtoto ni baraka na mtoto ni roho, awe ni wa kiume awe ni wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mama mmoja nilikuwa ninamhudumia TikTok, akaniambia, nabii, mimi nimekuwa nikizaa watoto wa kike watupu, hata familia ya mume wangu hainithamini, wana mpango wa kumletea mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu niombee. Nikamwambia mama, tunavunja hiyo laana na nitatuma roho ikatakase mawazo ya hao watu wako wakakuwe renewed in the mind. Maana kuna kitabu kinasema kwa Mungu hakuna mume wala mke, sote ni roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kimwili ndio tuko na tofauti ya jinsia, lakini kiroho kunayo neema na kunayo mamlaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itikadi zingine zinasema mwanamke hafai kutumika eti na Mungu kwenye madhabahu. Nani amesema? Ingekuwa mwanamke hana umuhimu, Yesu ambaye ni Mungu angefanya nini kwa tumbo la Bikira Mariamu? Ama ile sio huduma? Wewe unafikiria kubeba mimba ni kitu rahisi? Waulize wamama, watakwambia. Yesu ametulia kwenye tumbo la mwanamke usiku na mchana, changamoto ni kibao, na Mungu akamwezesha. Kwa hiyo niko hapa nikikwambia kitu kinachoweza kukuzuia usiende next level inaweza ikawa ni ufahamu wako. Haleluya. Kitu kinachoweza kukupinga usiende hatua nyingine inaweza ikawa ni mtazamo wako. Wewe unamtazama vipi huyo kuhani ambaye uko chini yake? Haleluya. Unamchukuliaje huyo kuhani ambaye uko chini yake? Eti ni wewe peke yake haubarikiwi? Mbona hawa wengine wanabarikiwa? Itakuwa ni familia yako haiinuliwi? Mbona familia zingine zinakuja na ziko na matatizo na zinabarikiwa? Badilisha mindset yako. Huyo kuhani sio mwenzako. For your information, kama uko kwa anga ya huyo kuhani, enda ukatii yale anayokuambia na Mungu wa huyo kuhani atakutafuta. Lakini usiseme kwamba eti mtumishi wa Mungu hana nguvu. Hana nguvu kwa sababu nguvu yake ni Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Unajua kitu kinachotupinga tusibarikiwe huwa ni mindset zetu. Wewe unalichukuliaje hilo jambo? Umeona ni la kukuua, basi litakuua. Wewe umeona ni la kukuzamisha, litakuzamisha. Wewe hilo jambo unaliona ni lidogo, litakuwa lidogo. Haleluya. Hilo jambo unaliona ni lizito, litakuwa lizito. Ndio maana Mungu anamwangalia Musa. Musa amebabaika, Musa ameanza kulia. Anaulizwa na Mungu, Musa ni nini? Anasema maadui ndio wale pale nyuma, na huku mbele hatuoni tukienda, maana bahari iko mbele yetu. Mungu anamwambia wacha kulia, una nini mkononi? Musa anamwambia Mungu, ninayo fimbo. Anamwambia kwani umesahau? Umesahau fimbo hiyo imegeuka ikawa nyoka? Umesahau kwamba nimekupatia baraka? Mungu anamwambia Musa, piga nayo tena, na njia ikafanyika. Naomba nikwambie kitu, lile badiliko unalolitamani halitoki Amerika, linatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule utajiri unaoutamani hautoki Canada wala India, unatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndoa ya baraka unayoitamani haitoki kwa motivational speakers, inatoka ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo natamani nikwambie kitu kimoja, ya kwamba ili neno la siku ya leo linaenda kuleta mabadiliko makubwa katika roho yako kupitia ndani yako, na matokeo yataonekana kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna huo ugonjwa ambao umekukandamiza kwa miaka na mikaka, jua ya kwamba leo hii uponyaji wako umekuwa ukiubeba ndani yako muda wote.
Amen.
Uponyaji wako uko ndani yako. Labda Mungu amekuwa akikupea maagizo, ni labda wewe ulikuwa huyashiki. Mungu amekuwa akikupea mwelekeo, labda umekuwa hauzingatii. Maana Mungu anambadilishaje mwanamke hali yake ya maisha? Na huyu mwanamke anaenda anamfuata nabii, anamlilia nabii. Nabii anamwambia, mama, suluhisho liko kwa nyumba yako, kule kwako ndani una nini? Mama anasema niko na mitungi. Anaambiwa nenda ukaombe basi hata ya majirani, ingia pale pale kwa nyumba yako ambayo hujaimalizia plasta, nenda pale pale ndani, mafuta yatatoka, utayapata, utayauza, utapata pesa. Kwa hivyo huyu mama alikuwa amefungwa ufahamu. Haleluya. Huyu mama alikuwa amefungwa nini? Ufahamu. Maana suluhisho alifikiria linatoka kwa Elisha. Elisha anamwambia nenda kwa nyumba yako, kapige magoti, mafuta yatatokea pale. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kuna wamama ambao wanatazama waume zao, unaanza kushangaa kuhusu mume wako. Suluhisho liko ndani ya huyo mume wako. Suluhisho liko ndani yako. Suluhisho liko ndani ya hao watoto wako. Suluhisho liko pale pale kwako ambapo ukuta ni wa udongo na milingoti.
Amen.
Hapo hapo. Hapo hapo ukiamka unavua shati unalikunguta vumbi. Hapo hapa. Suluhisho liko hapo hapo. Halitoki Jamaica. Kama wataka kutolewa sadaka, wewe tegemea misaada ya nje. Haleluya. Maana utakuja upokee msaada, na huo msaada utakuwa umebeba roho ya kumfanya mtoto wako arukwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho liko kwa nyumba yako. Je, umewahi jaribu kupiga magoti saa 9 ya usiku ukamuuliza Mungu, unataka nini na maisha yangu? Umewahi? Jaribu basi. Haleluya. Unaweza ukaanza kuomba, macho yakafunguliwa, ukaoneshwa unauza ndizi na welbaro. Na hivyo ukijaribu mambo yanabadilika. Unashangaa umeziweka hujatoka mbali zimeisha. Ukiangalia pesa 3,000.
Na ukiangalia ni nusu saa. Unakimbia tena unachukua zingine, unazungusha, haujafika mahali, zimeenda. Unasema ngoja ngoja ngoja, wacha nende ninunue sasa ndizi, nikodishe pickup. Unakuja unaziweka pale, zinaisha zote. Ukiangalia 25,000. Nasema hapana, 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 wacha nikaongee na county council wanipatie hii sehemu niwe nazipanga hapa. Hivyo hivyo inakuwa ni soko. Suluhisho liko ndani yako. Sema suluhisho liko ndani yangu. Suluhisho liko ndani yangu. Suluhisho liko ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukiahidiwa, ahadi zinavunjwa kwa sababu Mungu anakuonesha wewe, nimekupea fimbo Musa, sitakusaidia zaidi. Fimbo imebeba suluhisho lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hiyo biashara yako unayoidharau, suluhisho liko hapo. Haleluya.
Amen.
Hao watoto wako ambao unaona ni kama ni mzigo, suluhisho liko ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao hao watoto wako ambaye kwa sahihi ni wewe ndio unawasaidia, suluhisho liko ndani yao.
Amen.
Wacha kuwadharau watoto wako, na ninakuonya wewe, usiwasaidie ukiwa unawapatia maneno makali, maana wewe ndio unawafunga. Wasaidie watoto wako, si ni wako, wewe ndio umewazaa, sio mtu mwingine amewazaa. Wasaidie watoto wako, hata kama wako na ndevu na wako kwako, ni wako, sio wa mtu mwingine. Hao hao watakuja wakuwe watu wakubwa, watakuja wawe mashujaa na watakusaidia siku moja. Hata mimi kuna wakati nikiwa na ndevu zangu nilipigwa na maisha Mombasa, nikaenda kule kwa mama yangu, nikawa nakula ugali wake, ninalala room moja na mama yangu. Ametoka kuoga, ninabidi nitoke nje avae. Nikitoka kuoga inabidi ananipisha nivae. Lakini leo niko na nyumba yangu, leo niko na mke wangu, leo niko na watoto wangu. Hata wewe, watoto wako watafanywa kuwa watu wa maana. Kama mimi Mungu alinibadilisha, mimi ambaye familia zilikuwa zinakaa vikao zikisema hatuwezi kumsaidia yule, anajifanya fanya na mama yake, leo inabidi wafuatilie injili yangu. Wewe ninakutabiria, watoto wako ndio suluhisho lako, watoto wako ndio suluhisho lako. Neno hili likabebe metamorphosis anointing, anointing ikashuke kwa ajabu. Watoto wako wakawe watu wakuu, wakawe mashujaa, wakawe mashujaa. Usikate tamaa, endelea kuwalisha watoto wako, endelea kuwatunza watoto wako. Nyota imeachiliwa, inaenda kushuka kwa anga zao. Watoto wako watakuwa baraka, na kama kuna yoyote aliyewalaani, ninamtandika na laana yake, ninampiga na laana yake. Aachilie watoto wako, aachilie fahamu zao. Sema achilia, achilia. Sema achilia, achilia. Sema achilia, achilia. Sema achilia. Achilia fahamu, achilia nafsi, achilia roho, achilia miili yao, achilia, achilia fedha, achilia, achilia. Wewe pepo, sina ukoo na wewe. Wewe pepo, sina ukoo na wewe. Wachilia nyota yangu, wachilia ndoto zangu, wachilia maisha yangu, wachilia, wachilia, wachilia. Natuma upepo, upepo wa Misuli, anza kutapika baraka yangu, anza kutapika nyota zangu. Metamorphosis is taking place right now. Ninaona malaika wa giza wanapigwa, malaika wa kuzimu wanapigwa, malaika wa kuzimu wanapigwa. Ninaona wanapigwa. Waliopeleka jina lako kaburini wanapigwa. Waliopeleka jina lako kwa waliolaaniwa wanapigwa. Hao malaika wanapigwa. Mikaeli na jeshi lake wanawatandika. Mikaeli amevaa mavazi ya vita, anakupea ushindi wako sasa. Inua imani yako sasa, inua imani yako sasa. Kuteseka huwa ni kwa muda, na leo ndio muda wa mwisho. Sema leo ndio muda wa mwisho, leo ndio muda wa mwisho, leo ndio muda wa mwisho, leo ndio muda wa mwisho. Eti wageni wakinitembelea hawataki kunywa chai kwangu, maana nina vikombe vya plastika. Leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Eti wananidharau maana siwezi kununua marashi, nikichangamana na wao ninanuka moshi. Sema leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Eti sina hata gari, kwa hiyo wakiwa wanapita nafaa niwapishe. Sema leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho. Nguvu za Bwana zimeachiliwa. Kuna nguvu ya ajabu imeachiliwa. Ninaona watu wa Mungu wanatembelewa, malaika wa Mungu wanatembea. Kuna nguvu imeachiliwa ya kipekee. Kuna nguvu imeachiliwa ya kipekee. Kuna nguvu imeachiliwa ya kipekee. Leo ni mwisho. Angalia, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Songea karibu yake. Kamera, songea karibu yake. Angalia vile anafunguliwa. Angalia vile anawekwa huru. Alicholishwa nacho atapike. Alicholishwa atapike. Hata alicholishwa atapike. Alicholishwa atapike. Na hesabu 1 mpaka 7 aende kutapika mbele ya nguvu za Bwana. Malaika Mikaeli anamgusa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Sema leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Metamorphosis in the realm of the spirit. Nguvu ya Mungu inachukua nafasi. Naona nyoka zikiteketea miguuni. Naona uchawi unateketea mikononi. Naona mazingaombwe yanavurugwa. Naona majini yanapigwa moto. Naona, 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 naona. Naona malango yamefunguka. Naona malango yamefunguka. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Malaika wanatembea hapa. Yuko malaika Mikaeli, namuona hapa. Ninamuona hapa kwenye anga. Ninamuona yuko hapa. Umeteseka miaka mingi. Wamekucheka miaka mingi. Wamekusema miaka mingi. Wamekudharau kwa muda mrefu. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Kama Mimi ni nabii wa Bwana, lazima leo majibu yapatikane. Kama nimeitwa na Mungu kutoka kwa tumbo la mama yangu, lazima leo matokeo yaonekane. Huyo mchawi wako namtaabisha huko kuzimu, namtaabisha, namtaabisha. Bahari ni moto, weka moto. Bahari ni moto, weka moto. Kuzimu moto, weka moto. Kuzimu moto, weka moto. Yeah. Yeah. Wachilia, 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 wachilia maisha, wachilia afya, wachilia fedha, wachilia, wachilia. I command you, I command you devil, I command you serpent. Hilo joka nalikata kichwa, hilo joka naliteketeza, hilo joka nalipiga radi. Hata hapo chini ni radi. Ona radi ndio hiyo, ona radi ndio hiyo, ona radi ndio hiyo. Miungu imekamatwa, miungu imekamatwa. Mene mene tekel na pereisa, mene mene tekel na pereisa. Wamemfunga muda mrefu. Huyu ni milionea, huyu ni milionea. Amefungwa na ardhi kwa muda mrefu, amefungwa na ardhi kwa muda mrefu, anaenda kufunguliwa. Ona vile anafunguliwa na malaika wa Mungu. Ona vile anavyofunguliwa na malaika wa Bwana. Ona vile anavyofunguliwa. Hivyo ndivyo walivyomfunga. Walimfunga kwa uchawi wa maneno na matambiko, lakini anafunguliwa kwa nguvu za Bwana, lakini anafunguliwa kwa uwezo wa Bwana. Ona yuwafunguliwa, ona yuwafunguliwa. Yoyote popote, nyosha mkono juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono kuelekea madhabahuni, nyosha mikono kuelekea madhabahuni, macho yote madhabahuni. Hata huyo anafunguliwa. Amina anafunguliwa pia. Amina yuwafunguliwa. Amina yuwafunguliwa. Amina yuwafunguliwa. Ona radi, ona radi ndio hiyo. Ona radi, ona radi ndio hiyo. Oh! Wamekamatwa leo, wamenaswa leo. Leo ni siku yao, leo ni siku yao. Kamera, kamera, njoo karibu. Leo ni siku yao, leo ni siku yao. Metamorphosis in the realm of the spirit. Yakobo.